My name is Benson Preston Kariuki, and today we had a peaceful protest, and we came to stand in solidarity with the family of Grace Muthoni, who happens to be the mother to the lost child, Mary Njeri. Mtoto ambaye amepotea kwa muda mrefu sasa is I think more than a month. Now, the reason why we did a peaceful protest, because we have a right, a constitutional right to a peaceful demonstration, picketing and protest. The reason why we marched from Free Area to Central Police Station in Nakuru is because we have two suspects in question. And one suspect is a woman ambaye inasemekana alipulizia mtoto dawa akalala, alafu akambeba. Huyo mwanamke alishikwa, ako hapa ndani Central. Ako hapa ndani Central Police Station. Amekaa kwa siku kadhaa. Tulikuwa tunataka kuja kujua sababu ya kwa nini hakuna hatua yoyote imechukuliwa na hajapelekwa kotini na hakuna kitu yoyote inaendelea. So that is why we came. Secondly, we came because of another suspect ambaye ni mwanaume ambaye amekuwa akionekana mchana, jioni anatoweka. Na tunauliza swali ambayo tulikuwa tunakuja kujibiwa hapa. DCI wanafanya nini? We have a Directorate of Criminal Investigations hapa Nakuru na wanalipwa mshahara. Mimi najua kama DCI wangechukulia hii maneno serious, hatungeenda wiki moja kama hatujapata mtoto ama hatujapata information concerning the child. So we came for those answers and luckily enough polisi wametuhandle vizuri leo na tumepata majibu, lakini bado hatujatosheka kwa roho zetu. Sisi tutatosheka tukiona mtoto wetu ambaye ni Mary Njeri, awe ako uhai awe ni maiti. Tuletewe mtoto wetu, tuweze kuona mtoto wetu, wazazi wake waache stress, waache depression, community iache kuwa affected, kwa sababu when such a scenario happens, even the community inakuwa affected.
Ben Kihanya. Tumekusanyika leo kwa maandamano chini ya kifungo cha sheria 37 ambacho kimeturuhusu sisi kama wananchi kuweza kukusanyika, kuweza kutembea na kuweza kuandika malalamiko yoyote ya kupeleka kwa polisi. Tumekuja pia kwa sababu ya kipengele 25 ambacho kinasema ya kwamba kila Mkenya lazima ijulikane mahali alipo, na ni baadhi ya haki za kikatiba ambazo zinajulikana kama absolute rights. Katika absolute rights nne, moja ya hizo haki ni haki ya kila mtu kuhesabika, kujulikana wakati wowote, mahali popote alipo. Kwa hivyo tunapokuja kwa kitengo cha sheria, tunakuja kwa sababu mmoja wetu Mary Njeri hajulikani mahali alipo. So under Article 25, the right to habeas corpus, which is an absolute right, tunakuja kuuliza produce Mary Njeri dead or alive. Na tunasema hivi pia, tunamalizia kusema hivi, wakati ambapo polisi wanataka kusakanya mtu huwa wanampata. Tumeona masubaru ikitumika kutafuta waandamanaji wa Gen Z na wanapatikana. Wanatumia mitandao ya Safaricom na wanapata kila mtu ambao wanasakanya. Kwa hivyo wakati huu tunasema leave no stone unturned, kwa sababu huyu ni msichana mdogo miaka 4 na nusu, na sisi tunasema hana hatia yoyote. Produce Mary Njeri dead or thank you.
Zangu ni Douglas Mutahi. I'm immediate neighbor kwa mama ya mtoto. Na kile kimetuleta hapa leo, to me I think we are very light because tumeweza kuexpose hii information kwa yeyote mwenye hakujua Njeri ametoka Mzee Wanyama, mwingine hana information, sasa ameipata. Mimi ile kitu nataka kusisitiza ni kwamba justice delayed is justice denied. Nataka kuuliza serikali ama askari wetu na DCI, how long are they taking kujua mambo ya huyu mtoto wako wapi? Ama are they taking this long ili tupate huyu mtoto amekufa? The longer it is taking, the risk the child is getting. Sina mengine ya kusema, lakini nasema pia nao wana washokolo zao na watoto zao vile wangetenda. I'm calling them to do that. Thank you.
Jina yangu ni Mary Njeri na mimi ni shosho ya Mary Njeri, na huyo mtoto mwenye amepotea ni wa kijana yangu mwenye anaitwa Anthony Ng'ang'a. Kwa hivyo nilisema Mary Njeri Ng'ang'a ndiye amepotea, na nilisema hatukai.
Watu wa wanyama hoi! Hoi! Watu wa wanyama hoi! Hoi! Tunataka Mary Njeri akiwa alive. Yes. Na kama Ivan saisi ulikula Mary Njeri wewe, uniletee mifupa tafadhali. Na hiyo nakusikia ati usiku ndio unatokea. Mjinga wewe, wewe ni fisi. Unatokea usiku, mchana unashinda umelala. Utoke uniletee Mary Njeri. Na tunasema na wewe Wanjiku. Wanjiku ako ndani, anajifanya wasimu. Jana alisema ati atajifanya wasimu, ati atauma hadi maaskari, atawakura. Ajifanye wasimu ati atatoa hadi nguo. Mara anadanganyana ati mtoto alinyonga akaweka sijui wapi. Mara anasema sijui tumpeleke wapi. Wanjiku, utoe mtoto. Sisi hatutaki fujo. Utoe Mary Njeri ili tutulie. Watu wa wanyama hatutulii. Hatutatulia. Na kama mumejiweka hii biashara yenu imefika mwisho. Kama hivyo ndivyo mnafanyaga. Mumegusa mubaya, mumegusa Mary Njeri na Mary Njeri mtamrudisha. Na tunaomba Mungu juu yenye hatuwezi, Mungu ataweza. Asanteni.
Kwa majina ni Grace Muthoni ama Mama Njeri. Mimi venye niliitwa na OCPD, nilikuwa nadhani tutapata ripoti, lakini tulienda akawaombea hii maneno, so sijapata ripoti yoyote. Asubuhi nilikuwa nadhani tutaitwa, venye nimeitwa tutapata suspect, tuende atupeleke kwenye anasema mtoto wako. Lakini kufika tukaomba tu. Yeye aliombesha, maneno ikaisha.
So tumekuwa mkitafuta mtoto kwa muda upi?
Tumemtafuta for 2 weeks now. Na tujampata.
Kesi wanasema ni lini?
Wanasema ni tarehe 30 kurudi kotini. So sijapewa ripoti yoyote.
Mwenye anaweza kuwa na information.
Tunapitia uchungu mwingi sana na imekuwa ngumu. Wiki ya pili unajiuliza kwani mtu mwenye ako na mtoto haoni venye mtoto ana trend, achilie tu huyu mtoto. So penye uko kama unajua uko na Njeri, mwachilie tu. Kama ulikuwa umemuuza, tutarudisha hiyo pesa ulilipwa.
Tutakuchangia.
Tutarudisha.
Naitwa Bishop Nicholas Musheru. Mimi ni neighbor wa Tony ambaye mtoto wake amepotea, anaitwa Mary Njeri Ng'ang'a. Na alipotea from date 11, it's almost 2 weeks. Na hiyo kitu imetuma sana because wenye tumetoka hapo Central Police Station hapa Nakuru, the way they are handling this case is not professional because you have not seen any lead to the suspect, and the suspect is well known na alikuwa na manhunt. The last time alikuwa ameonekana huko Ongata Rongai. So we appeal to you, security apparatus, kindly act, because if you don't act, we are giving you an ultimatum for the next 3 days. As a community, we are not happy and we are going to take action because the Constitution of Kenya give us power. Power belongs to the people and we the people, we must take action. Sisi ndio tumewapea nyinyi kazi. Kwa hivyo tunataka mu act. Familia mtoto inaumia sana and we are saying that wale wote tunawaomba hiyo kesi itasikizwa on 30th June. Tunaomba tupatane pale High Court pale Nakuru ili tusikize hiyo kesi sisi wote na hata huyo judge wajue this case has a lot of public interest. So tunashukuru sana wale wamejitokeza leo, and this is not the end. Tunataka hadi tupate mtoto Mary Njeri ndio tutaacha hii mambo ya maandamano. So thank you very much na tuko pamoja.